Best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
Wapi makofi mazuri? Baada.
Na mtazamaji, basi kama unavyoshuhudia hapo kupitia KTN News, Anne Waiguru, gavana ambaye aliteuliwa kwa mara ya kwanza kaunti hiyo ya Kirinyaga, tayari amekula kiapo mbele ya umati katika uwanja wa chuo kikuu sehemu hiyo ya Kirinyaga. Hivi sasa basi, kama unavyoona hapo, kinachoendelea ni anatia sahihi stakabadhi muhimu, ikiwemo stakabadhi ile ya kumkubali na hata pia kukubaliana na majukumu walionayo kama alivyoangaziwa kwenye katiba. Ni sharti atie sahihi pia vile vile cheti ambacho atatuonyesha pale kwamba kuanzia sasa yeye ndiyo rasmi gavana wa kaunti ya Kirinyaga na yuko tayari kuchukua majukumu yake katika kaunti hiyo kuhudumia wananchi wa kaunti ile ya Kirinyaga chini ya uangalizi wa kanuni ambazo zimewekwa. Kumbuka hii sherehe pia kama ilivyokuwa katika maeneo yote ambayo wale ambao wameweza kufuatilia tangu wiki jana, inasimamiwa na idara ya mahakama, na kama ilivyoratibiwa sharti kuwe na jaji mkuu ambaye ataishuhudia na hata kumlisha kiapo na vile vile kushuhudia kutia sahihi stakabadhi hizo kama inavyoendelea hivi sasa, mtazamaji. Na mtazamaji, picha unazozipata tunazipokea kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kirinyaga ambako hivi sasa sherehe ile ya kuapishwa kwa gavana mteule katika kaunti hiyo kwa mara ya kwanza, gavana wa kike Anne Waiguru, inaendelea na inahudhuriwa na naibu wa rais William Ruto ambaye aliwasili muda mfupi tu kabla ya kupokea kiapo hicho. Kumbuka katika taifa la Kenya hivi sasa kupitia uchaguzi mkuu uliopita, kaunti tatu peke yake ndo zimepata gavana wa jinsia ya kike. Ya kwanza ikiwa ni kaunti hiyo ya Kirinyaga hapo Anne Waiguru ambaye atakuwa gavana. Tutakuletea baadaye katika kaunti ya Bomet kule ambako pia Joyce Laboso alikuwa naibu wa spika pia amechukua nafasi hiyo katika kaunti ya Bomet, na tutakuwa ni wenye kwenda sehemu hiyo kwenye muda usiokuwa mrefu kwenye sherehe ambayo itaongozwa rasmi na kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta. Alafu hapo jana kama uliweza kuangalia kwenye KTN News mwendo wa saa 1 pia tuliweza kupata taarifa kutoka kaunti ya Kitui, Charity Ngilu akiwa gavana wa kaunti hiyo, huyu aliyekuwa waziri wa zamani katika wizara ile ya ardhi. Hii inamaanisha kwamba tayari kuna msukumo ambao unaoendelea kuhakikisha kwamba jinsia ya mwanamke inajitokeza na kuchukua hatamu za uongozi hapa nchini Kenya. Vile vile tutakuletea taarifa kutoka katika kaunti ya Mombasa ambako sherehe hiyo pia inaendelea baadaye kidogo, wakati hotuba zitakuwa pia zimeshika kasi, lakini kwa sasa tuko katika kaunti ya Kirinyaga ambako sherehe hiyo pia inaendelea. Kinachoendelea hivi sasa ni jaji pale akitia sahihi za kumuidhinisha rasmi Gavana Anne Waiguru kuchukua hatamu za uongozi na vile vile kumkabidhi vyeti vinavyohitajika. Kumbuka sherehe kama hizi huwa zinafaa kufanyika katika sehemu ambako kuna uwanja. Baadhi ya watu ambao watakaofaa kushuhudia ni idara ya mahakama, maafisa wakuu katika kaunti ile ya Kirinyaga, na bila kusahau mshikadau mkuu hapa tukimzungumzia ambaye ni mwananchi pia, ambaye pia anapewa fursa ya kushuhudia kile ambacho kitakachoendelea Kuhusiana na sherehe hii ya kuapishwa kwa gavana yoyote hapa nchini. Ni sherehe ambayo imefuata ama imekuja kuanzia wiki jana baada ya saa ya tume ya IEBC kuorodhesha magavana wote ambao wameshinda katika gazeti rasmi la serikali. Hivi sasa anakabidhiwa cheti hicho rasmi na jaji kutoka katika mahakama sehemu ile ya Kirinyaga, hali ambayo inaashiria kwamba tayari kiapo hicho kimekubaliwa na ni wazi kwamba yuko tayari sasa kuchukua majukumu ya afisi katika kaunti ile ya Kirinyaga. Vile vile tutasubiri kuona naibu wa gavana akiapishwa.
Wapi makofi mazuri watu wa Kirinyaga? Wapi makofi mazuri? Shangwe, vigelegele na nderemo. Wapi makofi mazuri? Wapi makofi mazuri? Anapokea pongezi kutoka kwa naibu wa rais.
Barabara kabisa. Basi mtazamaji, kama unavyopokea picha hizo kutoka Kirinyaga hapo, wanahabari wanajaribu kina mwanzo hapo kupata picha na vile vile video ambazo bila shaka hii itakuwa ni kumbukumbu kwa kile ambacho kinachoendelea katika uwanja huo, hasa baada ya kuapishwa na hatimaye kutia sahihi stakabadhi muhimu ikiwemo vyeti pale ambavyo sasa vimemruhusu kuanza jukumu lake kama gavana wa kaunti ya Kirinyaga rasmi baada ya kushinda. Tuweze kurudi tena huko tusikie sasa kinachoendelea, na vile vile tutaweza kama nilivyokuelezea, kitakachofuata bila shaka ni naibu wa gavana naye pia kula kiapo cha kuingia afisini. Hebu tupate kusikia kutoka sehemu hiyo.
Njagi. If it pleases Your Honor, I would like to call upon you and the governor-elect to take position for purposes of administration of the oath of office.
Yes, I am. The Bible. I go ahead. I, Peter Ndambiri Njagi, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Kirinyaga County. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the Governor of Kirinyaga County, that I shall do justice to all. So help me God.
Bila shaka Peter Njagi huyo naibu wa gavana kaunti ya Kirinyaga pia naye akichukua kiapo chake hapo baada ya Anne Waiguru kulishwa kiapo cha kuanza huduma kwa wananchi katika sehemu hiyo. Moja kwa moja mtazamaji, hivi sasa basi, naam, picha imeganda kiasi hapo, lakini wacha nikupeleke kaunti ya Mombasa ambako gavana Hassan Ali Joho tayari anatoa hotuba yake.
All protocol observed. Leo nitafanya speech yangu mara mbili. Kwa sababu ya kwanza kuna wageni, so nitaenda na written speech alafu nitarudi tena tuongee kinyumbani.